Hospitali ya rufaa ya Meru imefanikiwa kufanya upasuaji wa kwanza wa mgongo. Upasuaji huo umefanikishwa na madaktari kutoka kitengo cha mifupa na kitengo cha ubongo. Maureen Ong'ang'o ana maelezo zaidi.
Hospitali ya rufaa ya Meru imepiga hatua kubwa katika kitengo cha upasuaji na urekebishaji wa mifupa. Madaktari katika hospitali hii wamefaulu kufanya upasuaji wa viungo mbalimbali ikiwemo akili na mgongo na hata kutibu magonjwa ya mifupa. Kwa mara ya kwanza wameweza kuwafanyia wagonjwa wawili upasuaji wa mgongo.
And like today, we were able to do two cases. One of them, a young man, 23 years old, who was involved in a road traffic accident and had a neck fracture, which we were actually able to perform an operation on and fix using screws and plates, which went well. And we also had another surgery for an older gentleman who was having a paralysis. And now we're hoping after the operation he'll be able to walk again.
Hapo awali, hospitali hii ilikuwa ikiwatuma wagonjwa waliohitaji upasuaji katika hospitali kuu ya Kenyatta jijini Nairobi.
We are now able to perform these surgeries which prior people needed to be referred. And it's usually very demoralizing for a doctor to have to refer a patient who he can actually help.
Upasuaji wa wagonjwa hawa wawili wa mgongo umetajwa kama hatua kubwa katika safari ya kuifanya hospitali ya rufaa ya Meru kupanda ngazi hadi kiwango cha 6.
So in the Upper Eastern region, we don't have spinal surgeries happening. So this being a referral hospital, we expect to be receiving patients.
Madaktari hawa wana matumaini kuwa wagonjwa zaidi kutoka katika kaunti jirani na Meru wataelekezwa huko ili waweze kufanyiwa upasuaji wa mgongo. Nikiripotia runinga ya Citizen, jina langu ni Maureen Ongonga.
Baraza la Kudhibiti Maradhi ya Saratani nchini limebaini kuwa maradhi ya saratani yameongezeka.